Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe ambao nikaona mbona hili kama ni jibu la Tanasha Donna Oketch kwamba kwa nini amekuja Tanzania na hajapenda kuonana na Diamond Platnumz. Kuna maswali sana watu wengi walitamani kujua kwamba why Tanasha Donna Oketch amekuja Tanzania, amekaa siku kadhaa, amekutana na mastaa mbalimbali, ameonekana nao pia wakihang out kama kina Nandy, akina nani yule designer yule Noeli na watu wengine mastaa kina Gigy Money. Why hajaenda kwa Diamond Platnumz hata kumpa hi tu au kwenda hata kwa Mama Dangote kwamba okay, nimeachana na mtoto wako, lakini mimi mama, kwa vile nina mtoto wenu, undugu bado upo. Au hata kwa Esma Platnumz kumpa hai wifi yake, kwa sababu wifi aga haufi. Lakini Tanasha amekuja na akafata mambo yake, amefanya shughuli yake ambayo imemleta, akaspendi siku mbili tatu na marafiki zake wa karibu ambao wako nchini Tanzania, mastaa mbalimbali, lakini kwa Diamond Platnumz hajataka kugusa. So watu wengi sana walikuwa wanatamani kusikia Tanasha Donna Oketch anasema nini kuhusiana na hilo. And finally hapa kupitia akaunti yake Instagram ameweza kupost hapa ujumbe ambao kwa namna moja au nyingine ukiusoma vizuri kwa makini utagundua kwamba ni jibu tosha kwa watu ambao wanajiuliza why Tanasha Donna Oketch hajaenda kwa Diamond Platnumz. Lakini pia kuna Wakenya ambao wao walianza kusema hata before kwamba Tanasha siku zote Wakenya wakisha move wame move, hawanaga tabia za kurudirudi nyuma, kulambalamba matapishi. Unaona bwana, wakisha move wame move. Hawana tabia za kusema oh sijui nini ex, sijui nini ex, hawanaga habari za ma ex. Sasa hapa Tanasha kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti huu ujumbe ambapo anasema kwamba waga sirudi nyuma kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu tayari kashaniepusha nacho. Waga sirudi nyuma kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu tayari kashaniepusha nacho. Unaona bwana, alafu hapa akaweka aliandika hiyo quotation ni Mandi Hali. Unaona bwana, anasema kwamba usirudi nyuma kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu kashakuepusha nacho. Usirudi nyuma kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu kashakuepusha nacho. Quotation kutoka kwake kakoti kutoka kwake Mandi Hali. Unaona bwana. So Tanasha Donna Oketch anasema tayari Mwenyezi Mungu akashamtoa kwenye ile familia, hana budi tena, hana haja tena ya kuanza tena kujikomba komba kwao. Hana haja tena kuanza kujikomba komba kwao kwa sababu Mwenyezi Mungu akashamtoa huko. Kwa sivyo anatakiwa focus kwenye vitu vingine ambavyo ni vya kwake, tofauti kabisa na kuanza kujikomba komba tena kwa mtu. Noma kweli. So Tanasha inavyoonekana ni msimamo wake huo. No, na kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza why Tanasha Donna Oketch hivi na vile, why Tanasha Donna Oketch haonekani huku na kule, so msimamo wake ndo huo, anasema hawezi kurudi nyuma kwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kashamwepusha navo. Noma kweli. Nataka niwasogezee comment za watu mbili tatu ambazo watu wameweza kudondosha. Huyu hapa anasema, unajuta kwa niaba yake, kwa nini ujibebeshe mzigo mzito ndugu yangu? Maana Diamond Platnumz hajawahi kuthibitisha kwamba anajuta kuachana na Tanasha Donna Oketch. Kwamba huyu hapa eti labda kama huyu hapa anajuta kwa niaba ya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba na uko na bidii ya kureply kila mtu, anasema kwamba umekula kweli au ndo hivyo huko hapa kwa Tanasha Donna Oketch kucomment kwamba Diamond Platnumz anajuta kumwacha. Huyu akaja akasema kwamba my dear, Tanasha Donna Oketch alishindwa tabia mbaya za Diamond Platnumz akakwenda zake, sio Diamond Platnumz ndo alimuacha. Unaona bwana, so huyu hapa anakanusha, nadhani huyu atakuwa ni Mkenya kwamba bwana Tanasha ndo alishindwa tabia mbaya chafu za Diamond Platnumz, so akaamua kuondoka zake, na sio kwamba Diamond Platnumz ndo alimwacha Tanasha. Huyu akaja akasema kabisa Tanasha ndo alimwacha Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba uko sahihi kabisa.
Yakaja akasema hii haina comeback. Huyu mwingine akaja akasema kwamba umenifuatilia kwani nime kumalizia space ya kucomment. Anasema kwamba mwisi mbwa mwitu wewe. Hapa naona watu wanaanza kujitukana. Pia akaja akasema at least mimi ni mbwa mwitu, hebu wewe jiangalie kwa DP yako. Anasema unashtua hadi sheto. Anasema kwamba mwingine akaja akasema kwamba ukiona comment yangu usireply kabisa. Madam kienyeji misimbwa mwitu wewe. Mwingine akaja akasema kienyeji ni mzazi wako aliyekutoa tumboni mwake. Anasema kwamba sidhani kama wewe hatuna machi na mimi. Watu hapa wameanza kujitukana Tanzania bwana, na Wakenya ni noma kweli. Hawa manake ni watu ambao wanakubali Tanasha alimwacha Diamond, na kuna wengine wanasema Diamond alimwacha Tanasha. Kwa sababu kwamba hivi ni kweli Diamond Platnumz is single. Yakaja akasema jamaa aliachaje chuma kama hiki. Kwa sababu kwamba naomba ushow love kwenye posti zangu tafadhali. Kwa sababu kwamba hata Diamond Platnumz hawataki, muulize huyu jamaa ametagi Diamond Platnumz hapo, labda yeye anataka kula mizoga. Anasema ulisikia wapi Simba anakula matapishi? Siku zote Diamond Platnumz anadeti na vyuma na bado hivyo vyuma na viacha. Angalia na ex zake wote, hakuna mwanamke mbovu, labda Zuchu. Akaja akasema kwamba ye Simba mwenyewe ni matapishi tosha, atawezaje kujikula? Akaja akasema kwamba atajikula tu, Simba hakuli mizoga kamwe. Ambia huyo anayekomenti ajipigie debe kivyake kwa nafasi ya fisi msafishaji mifupa, asimtaje Diamond Platnumz kwa hiyo upuuzi wake. Do. Ya mwingine akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch, inabidi bwana tuanze kukulipa ili mtu akomenti kwenye page yako. Anasema kwamba like seriously, people get your life together. Abigail Chams akaja akaweka emoji ya love. Yule mwingine akaja akasema katoto kazuri karembo, sijui Diamond Platnumz alifeli wapi. Yakaja mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwako wewe mama. Kamama, I love you so much. I'm your big fan from Uganda. Naona bwana. Hao ni mashabiki wa Tanasha Donna Oketch ambao anasema ametokea Uganda. Yeye akaja akasema baby wa Diamond Platnumz sahi anadanga kishenzi yani. Anasema wasichana wa Nairobi balaa. Anasema mna vituko sana nyie. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz mtu mbadi sana, akakuacha hivi hivi jamani. Akaja akasema baby wetu bado anampenda sana Simba jamani. Wewe pole sana Pretty, everything will be fine. Akaja mwingine akaja akasema kwamba everything is giving mama, kuweka emoji ya kunyosha mikono juu. Noma kweli.